Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa. Haya, pigia Bwana Yesu makofi tunapompokea mtumishi. Amen. God bless you. Amen.
Let us say thank you to the Lord Almighty has given us this day. It's a new day, a day which the Lord has made for us to rejoice and to be glad on it for the glory and honor of his name. Baba yetu tunakushukuru, asante kwa wale umeponya, asante kwa wale umetendea miujiza, asante kwa wale ambao umebariki kazi za mikono yao zikabarikiwa, zikaweza kuwapa kipato, wakalisha familia zao, wakaweza kuishi vizuri na jamii zao. Utukufu wote na heshima ziwe kwako Bwana. Najua ni mianzo ya mambo makubwa ambayo utatenda na watu wako mijini na mashambani, ili Mungu ujulikane kwamba uwezo wa kubariki ni wako, wala hauko mikononi mwa madhabahu yoyote ingine. Kwa kuwa mfalme ulifanikisha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, fanikisha kila mwanaume na mwanamke katika huduma hii kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba, amen. I want us now to go to the Bible. Tuende kwenye maandiko. Biblia tuone vile inatuambia. Nilikuwa naongea habari ya Mungu akikusikia hakuna jambo lisilowezekana. Akikusikia Mungu wa mianga, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. All things are possible. Kile kinahitajika ni wewe uwe na sauti itakaosikiwa na Mungu. Bartimayo alimlilia Mungu, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Bartimayo alikuwa kipofu kwa miaka mingi. Kijiji chao kilimjua, ndugu zake walimjua, ile zawadi walimpatia, walimshonea vazi la kuomba sadaka ili aweze kusurvive. Lakini kuna siku maandiko anasema Yesu anaingia katika mji, na maandiko anasema yule mtu alikuwa mahali pa kuomba sadaka, na kwa hiyo akasikia there is commotion in town. Na aliposikia the commotion in town, akataka kujua nini kinaendelea sokoni. Ni vizuri kukaaga ukielewa nini kinaendelea kwa soko, kwa sababu soko ndiyo maisha ya watu. Weka masikio yako kuelewa nini kinaendelea, nini kinapanda, nini kinashuka, maana maisha ya mwanadamu yameungamanishwa na soko. Maandiko yanasema yule mtu anaitwa Bartimayo akaambiwa Yesu anapita, na aliposikia Yesu anapita akawa alisikia. Maana shida yake haikuwa kusikia, shida ya huyu mtu ilikuwa ni kuona. Na kwa hiyo masikio yake alikuwa amesikia Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anafufua, Yesu anatenda miujiza. Akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, ninaomba unisikie. Nakwambia Mungu akisikia hakuna kitu kisichowezekana. Baba yako akikusikia leo, haijalishi shida yako ni ya miaka mingapi, utaenda nyumbani ukiwa na sifa moyoni, kwa sababu hiyo shida utaiona tena. There is power when your cry is heard by God. Biblia inasema Bartimayo akaanza kumlilia, akamlilia Mungu, akasema, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Hajawahi sikika daktari ametibu kipofu akaona, kwa sababu huo ni ugonjwa permanent. Macho yakikufa hayanaga dawa, lakini Yesu akikusikia kuna dawa ya hali yako. Yesu akikusikia kuna dawa ya shida yako. Biblia inasema akaitana Nguvu, Yesu mwana wa Daudi. Na watu waliokuwa karibu naye wakamwambia, Yesu ni mtu mkubwa sana, Yesu ni mheshimiwa sana. Can I tell you something? Yesu sio mtu mkubwa sana. Anaweza akafikiwa na kila mtu katika hali yoyote na katika maisha yoyote. Ni yeye peke yake ambaye ni kuhani mkuu awezaye kuchukuliana na udhaifu wetu. Watu wakamwambia Bartimayo, nyamaza, maana mtu mkubwa anapita. Lakini Bartimayo akajua akipoteza hiyo chance hatawaiona tena. Nasema chance ya mwezi wa sita isikupite, maana kuna mambo yanatendeka ndani ya mwezi wa sita, na Bwana Yesu awe miongoni mwa wale ambao atakutendea jambo, atakufanyia kitu, atakushangaza kwa miujiza yake. Bwana akakushangaze mwezi wa sita, milango iliyofungika Bwana Yesu akaifungua kwa uweza wa kiungu. Yaani vitu vilivyokataa miaka yote ndani ya mwezi wa sita vikaanza kuitikia katika jina la Yesu, maisha yakabadilike. Maana Mungu akiingilia maisha yako yatabadilika, yatageuka, yatakuwa mengine kwa utukufu wa Mungu. Hatuhitaji kusifu wafuga majini, tunahitaji kusifu Mungu aliye juu, kwa sababu yeye anaweza. Ukiangalia kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 15, kinaongea habari ya sanduku la Bwana ambalo linatolewa na Daudi liletwe katika mji wake mahali anaishi, maana amemjengea Bwana hekalu. Na Biblia inasema katika njia kuna mwanaume aliona lile sanduku limetikiswa linataka kuanguka, na alipoona linataka kuanguka akaamua kulishikilia. Mungu hahitaji support yako, wewe ndio unahitaji support ya Mungu. Always love God with all your heart. Mwezi wa sita ni mwezi wa mabadiliko. Nashukuru Mungu kwa namba ya wanaume wanaokuja hapa Morning Glory daily from Monday. That number speaks louder than anything else in this church. At least early in the morning we can gather here more around 20 men. Wanaume 20. Si mchezo. Ni mwito mkubwa sana wa Mungu. So maandiko anasema wakati ule mtu aliguza lile sanduku alikufa. Baada ya kufa Daudi akaogopa. Na alipoogopa likapelekwa kwa huyu mtu anaitwa Obed-Edom. Obed-Edom alikuwa ni Mlawi. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ana connection na mbingu. Lile sanduku lilipoingia kwa Obed-Edom, maandiko anasema lilikaa miezi mitatu, na baraka za Mungu ndani ya nyumba ya Obed-Edom zikawa nyingi kiasi kwamba habari zilipelekwa kwa Daudi, akaambiwa, jamani, tukiacha Obed-Edom na hii sanduku atakuwa tajiri wa kupindukia. Nasema ndani ya miezi mitatu kulikuwa na utajiri wa kutajika. Mwaka umebakiza miezi 6, na kuombea Mungu aliye hai ukakae na Bwana wa mabwana, ukashikiwa na aliye juu, akubadilishie maisha, akugeuzie maisha, alete utofauti katika maisha yako. Na Daudi akaja akalichukua sanduku la agano akaliondoa, lakini Obed-Edom ameshainuka. Ndugu zangu, tukiishi tukisema baraka zinatokana na watu wanaofuga majini, tutaweka viambaza vya Mungu kutobariki. Tuamini baraka zetu ni sure, baraka zetu ni hakika. So Biblia inasema ya kwamba Bartimayo alipoanza kuitana, kuna watu walitaka kumnyamazisha. Ukianza kuita Mungu, kuna vitu huinuka vitake kukunyamazisha. Kuna vitu, the devil will attack you. Ibilisi atakuinulia vitu vya ajabu ajabu. Ibilisi atakuinulia mahubiri ya ajabu ajabu. Ibilisi atakuinulia mafunuo ya ajabu, tena mengine ya kijinga, lakini hayo mambo anayatumia ili uweze kunyamaza. Nasema kama Bartimayo, JCC kujinyamaze mwanamke wala mwanaume. Mwezi huu tumuite Bwana mpaka aitike, maana akiitika, all Things are possible. Akiitika Mungu aliye hai, vitu vyote vinawezekana. Hata vilivyokufa vinainuka, vilivyoanguka vinasimama. Huu ni mwezi wa Bwana kuitika kilio cha JCC Kimana na kubadilisha mambo na kufanya wanaume mashujaa na kufanya wanawake wana wa ibada na kufanya vijana mashujaa. We are living in a month ambao Mungu anaingilia kati maisha yetu, maisha yetu. Na Bartimayo akakataa kunyamazishwa. Can I tell you something? Usikubali kunyamazishwa na chochote. Najua huyu rafiki yako ana maneno maneno ya kutaka unyamaze. Najua ana tumbinu mbinu, kwa sababu kabla muujiza wako kugonge, anatumiwagwa na shetani kuleta ufunuo wa kijinga. Mwambie mwezi wa 6, sitaki mtu yoyote katikati yangu, nataka mimi na Yesu tubaki wawili, nataka nione Mungu aliye hai. Patia Yesu shangwe na vigelegele. He knows when to come. Anakujaga wakati ule unakaribia kubarikiwa na Bwana. Na wacha nikwambie, ukicheza na huyo mtu atakuua. He knows. The devil uses people. The devil will never use stones. He uses people. Shetani alielewa Bartimayo anaenda kufunguka macho. Hata kama alizaliwa kipofu, alielewa Yesu akisimama, macho ya Bartimayo yatafunguka. Akaanza kuinua watu wa kumwambia nyamaza. Lakini I love Bartimayo alisema sinyamazi hata kama mnaninyamazisha. Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. I can never miss this chance. Bartimayo alisema siwezi kosa nafasi hii. It is a golden opportunity. Nasema mwezi wa 6, this is a golden opportunity. Lazima tuunganike na masalaga. Apatia Yesu shangwe na vigelegele. So nabii akasema, kamateni zile mbweha zinazoharibu mizabibu. Kuna watu special wako kuharibia miujiza. Kuna watu huja kuharibu muujiza wako. Saa ingine huja kama angels. Lakini I want you to know, even the devil can masquerade himself to become like an angel of light. Simama mwenyewe. Simama na miguu yako. Simama na imani yako. Simama na maisha yako. Hata kama unahisi JCC na kunyamazisha, achana na JCC. Yesu asinyalapo, Yesu yuko tayari kukushikia hata kama JCC tunakunyamazisha. Kuna Yesu anataka kukushikia. Kuna Yesu anataka kusikia sauti yako. Na Bartimayo akakataa. Mtu wa Mungu, ukitaka kufaulu, kataa vitu vyote vinavyokunyamazisha. Kataa vitu vyote vinavyokuambia watu hawajaokoka. Watu wameokoka. Kataa vitu vyote vinavyokuambia hatuendelei vizuri. Tunaendelea vizuri. Tumeokoka, tunaendelea vizuri. Kama unaamini hivyo, patia Yesu makofi. Patia Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kusema kanisa limepoa. Hatujapoa, mtu wa Mungu. Labda wewe ndio umepoa. Enda ujipime temperature. Ona daktari Musau kama anakupima kiroho, akupime temperature. Ajue kama temperature yako ya kiroho iko vizuri. Usikubaliane na vitu vinavyokuja kukunyamazisha. Vitu ambavyo vinapanda mbegu ambayo haiwezi zaa matunda bora. Ambia Yesu, niko tayari mwezi wa 6. Yesu, niko hapa. Kuna watu wa kukunyamazisha. Wanasema vile unaishi wewe ni mwenye dhambi mkubwa, hauwezi kubalika na Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Maandiko yanasema hakuja kwa ajili ya watu wema, alikuja kwa ajili yako. Vile ulivyo leo, Yesu alikuja kwa ajili yako. Ajipeane kwa ujasiri, mwambie Bwana, niko hapa. Niko hapa. Kuna watu wanajua kunyamazisha watu wengine. Na watakwambia wewe ni mwenye dhambi kabisa, tena hufai. Hakuna mtu afai kwa Mungu. Tunaacha kufaa tukifa, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu.
Lakini asolonga uko hai, Yesu anakupenda, Yesu anakutaka, Yesu anakutaka, Yesu anakutaka, Yesu anakutaka. So walipoona mzee anyamaze, wakamwacha apige ukunga vile anataka. Na mimi nasema kwa neema za Bwana, mwezi wa sita tupige ukunga vile tunataka, kwa sababu wameshajua hawawezi kutunyamazisha. Wameshajaribu kutunyamazisha, imekataa. Wameshainua madhabahu za giza, zimekataa. Wameshatuma maajenti, imekataa. Wameshatuma mawakala, imekataa. Nasema mwezi wa sita tupige ukunga, kwa sababu Masia naye yuko tayari kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yesu akasema hivi, mwambieni hakuje. Mwambieni huyo anayepiga kelele akuje. Mwezi huu ni mwezi wa kuja kwa Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa kumwendea Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa kugusa Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa kugusa mwana wa Mungu. Inasema ya kwamba Bartimayo alipoambiwa unaitwa na Bwana, alitoa vazi lile la ukoma akatupa chini, kwa sababu alielewa ukoma umeisha. Asema Bwana mabwana anakuita mwezi wa sita, kila kitu kimeisha kikikusumbua, weka chini, mwendee Bwana, kwa sababu Yesu anakwenda kuimaliza hiyo shida. Anakwenda kuimaliza hiyo shida. Huwezi ishiwa shida yako kwa sababu ya kutafuta sympathizers. Shida haitawahi maliza na kuhurumiwa isipokuwa na Yesu Kristo. Shida haitawahi maliza kwa kuambiwa kwamba unaonewa isipokuwa na Yesu Kristo. Maandiko yanasema Bartimayo alipomwendea Yesu, Yesu aliposimama akamuuliza, Bwana, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema nataka kuona. Yesu akaanza kukemea pepo za upofu na laana za ukoo, kwa sababu hafanani na Pastor Luka. Yesu aliambia Bartimayo, pokea kuona. Na immediately Yesu aliposema, macho ya Bartimayo yakafunguka, akaona. Tuoneni kwa jina la Yesu, maana hatuwezi ona baraka zetu mpaka macho yetu yamefunguka. Maandiko yanasema macho yetu ya ndani yatiwe nuru tuweze kuona. Na kwa hivyo Mungu wa rehema zote anaweza akatufanyia muujiza kama Bartimayo na tukaweza kuona. In the book of Mark chapter 5 verses 21 up to 43, tunaona mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi. Sasa ndugu yangu ushaweka mabonzo huko. Sasa nataka scripture itachukua muda. Ungekuwa umeniwekea very quickly. Mark 5:21-43, I can preach it even without reading it there. The Bible talks about mkuu wa sinagogi ambaye aliheshimika na watu. Lakini pamoja na hiyo, wakuu wa sinagogi kuna kitu hawezi wakakufanyia. Kuna kitu pasta hawezi akakufanyia, lakini Yesu anaweza akakufanyia. Kuna kitu JCC haiwezi ikakufanyia, lakini Yesu anaweza akakufanyia. Kuna kitu kamati ya viongozi wa hii kanisa hawawezi wakakufanyia, lakini Yesu anaweza akakufanyia. Kuna mambo hata tukiungana wote hapa hatuwezi tukakufanyia, lakini Yesu anaweza akakufanyia. Always have faith in Christ. Inasema wakati huyo mtu mkuu wa sinagogi ameona binti yake ameugua yake yote, akaona kuwa mkuu wa sinagogi haina maana tena, wacha nimwendee Yesu nimulilie, nimwambie hali ya nyumbani kwangu ya kwamba uko nyumbani binti yangu anakufa. Maana yake amemwombea kila aina ya sala kama kiongozi wa kanisa, amemtolea yumkini mpaka sadaka, lakini haijafanya kazi. Kuna vitu nataka nikuambie, vitambaa na mafuta ya upako, kuna vitu haiwezi ikafanya, lakini Yesu anaweza akayafanya mambo yote. Akikusikia, akisikia kilio chako, nothing is impossible with God. All things are possible. Nothing is impossible with Christ. All things are possible with him. So mkubwa wa sinagogi, maandiko yanasema alipoenda akakuta Yesu, Akaanguka mbele za Yesu, akamwambia yeye Yesu, binti yangu anakufa, ninaomba twende ukamponye. Kuna kitu mkuu wa sinagogi alijua ya kwamba Yesu akikubali waende pamoja na yeye, mtoto wake atapona. Nasema Yesu akija JCC, kila mtu atapokea muujiza wake, kila mtu atapokea baraka yake, kila mtu atapokea ushindi wake. Bora Yesu amekuja, hakuna mtu atabaki bure. Ninaweza kuja hapa na msaada na watu wengine wakose, lakini Yesu akija JCC, kila mtu ataenda na baraka yake, kila mtu ataenda na ushindi wake, kila mtu ataenda na kibali chake, kila mtu ataenda akafanikiwa. Maandiko yanasema mkuu wa sinagogi kitu cha kwanza alichofanya alipofika kwa Yesu alianguka, alivua heshima za kikuhani, alivua heshima za kiongozi wa dini, akaanguka chini, akamlilia Yesu. Akuita kwa maombi, mtu wa Mungu. Akuita kwa maombi. Akuita kwa maombi. Ukristo ni kama samaki. Ukitoa samaki kwenye maji, hata kama ni mkubwa kiasi gani, huyo samaki atakufa. Ukitoa mtu aliyokoka kwa maombi, hata kama alikuwa moto moto moto, huo moto utazima. Akuita kwenye maombi. Yule mzee, maandiko anasema akaanguka. He bowed to God. Can I tell you something? Shetani asikuumbie roho ya kiburi hata siku moja. You are nothing without God. Totally nothing. You amount to zero without God. You amount to zero. You amount to zero. Hata kama wewe ndio unashikilia miradi yote hii kanisa, ishikilie na unyenyekevu. You are nothing without God. You amount to nothing without Christ. You amount to nothing. By the way, Yesu akikukataa, hata ufanye nini, you achieve nothing in this world. Lazima tuwe na kauli ya kuanguka mbele za Bwana, kunyenyekea. Maana tulisema hivi, njia moja ya kusikiwa na Mungu aliye hai ni kuhakikisha una moyo wa kubondeka na kunyenyekea mbele za Bwana. Biblia inasema roho iliyobondeka na kunyenyekea Bwana hataidharau. Na ndio maana Yesu aliponya makahaba akaacha Mafarisayo. Yesu aliponya watoza ushuru akaacha Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo waliingiwa na roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Ya kiburi. Kule kanisa yetu na akina Joshua, watu walikujaga wakati mmoja wakainuka. Na mimi nashukuru Mungu aliniepusha na hiyo laana. They died because leo hawako wote. Wale wako wana maisha huwezi yataka. They died achieving nothing. Huyu Farisayo angekuja na kiburi, mkuu wa dini huyu, amwambie Yesu, achana na hii mission, twende saa hii ama nikuweke ndani, kwa sababu mahakama walikuwa nayo. Atumie authority ya kimahakama, amwambie Yesu, kama huendi na kuweka ndani. Binti angepona. Ilibidi akubali. Principle ya Mungu ni kushuka. Mungu anaga principle ingine. Inasema anayetaka kuinuliwa ashuke. Ashuke chini. Na watu wengi hawajui kushuka. Majority ya waokovu wakiongea na lugha, na wakosee watu wa unabii wa uongo. Waseme naona Bwana akienda kuwabariki, na si kweli. Wanasahau kushuka. Lakini Daudi alishuka kutoka day 1 mpaka day mwisho. He was a man after God's heart. He humbled himself to God. The Bible says, humble yourself and the Lord will lift you up kwa wakati wake. Ukajaribu kujiinua kabla wakati wa Bwana, utajikata. You will stretch yourself more than what you can stretch yourself. Na utakatika kiuno. Na tutakuona unachechemea. Sasa ni nini? Nilikuwa nataka kujiinua kabla ya wakati.
Ule wakati hujaamriwa na Bwana, hata ulie, hata ufungie mlima gani, nothing can happen. Waiting upon the Lord is the best thing to do in life. The Bible says, and this great man humbled himself to Jesus. He bowed. Washirika wa kanisa lake wote na matawi waliona mkuu wa dini amekuja, ameanguka, ameshika Yesu mguu. If you read that verse, it says huyu mtu alishika Yesu mguu, akamwomba, akamsihi, akamwambia, mwana binti yangu anataka kufa, twende ukamponye, anataka kufa. Yesu akaguswa na kile kilio cha huyu mzee, ili hali akijua ni mkubwa wa dini. The humbleness of the attitude and the humbleness of the man ikagusa Yesu, akamwambia tutaenda. Na wakaanza kutembea. Katika kutembea, kuna mama alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Na yeye alisikia kwamba Yesu anaponya. Na yeye akasema leo lazima niende kwa huu mkutano, na huu mkutano nikifika sitaki kujua Petero ni nani wala Yohana ni nani wala nani ni nani. Hata Yuda Iskariot sitaki kumjua. Nataka kugusa pindo la Yesu. Alelapakatalaka. Hakuna ugonjwa unazidi Yesu. Wagonjwa guseni Yesu aliye hai. Wagonjwa guseni Bwana wa mabwana. Wagonjwa guseni pindo la Bwana. And the Bible says, akapenya, akagusa Yesu. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa. Maana kugusa Yesu unamaanisha shida ya miaka 12 inaisha instantly, sio kesho, instantly. Sio kwa imani, instantly. The Bible says, and when the woman touched the hem of the garment of Jesus, the flow of the blood ceased. Ikakoma. Na Yesu akasema kuna mtu hapa amenigusa hapa. Na watu wakaulizana, watu ni wengi. Ni kweli watu ni wengi hapa, lakini wewe unaweza ukagusa Yesu kulingana na vile umekuja ukiwa unatarajia mbele za Bwana. Kuja na expectation. Your expectation will draw you to the God of miracles and signs and wonders. So yule mama akaanza kutetemeka, na watu wakiuliza, kuna watu wengi. Yule mama akaona hawezi jificha, akakuja kwa Yesu akamwambia, Bwana, nimekuwa mgonjwa miaka 12, nimepanda mbegu haijaponiponya, nimenunua kitambaa sijapona, nimenunua mafuta sijapona, nikanunua chumvi sijapona, nikanywa Holy Communion sijapona, holy water sijapona, lakini nilipogusa pindo la vazi yako Yesu, damu yangu imekoma, damu yangu imeisha, aibu yangu imeondoka. Daudi anasema nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Kuanzia mwezi wa 6 na kuendelea, nasema aibu ziende zikiondoka kwa watu, fedheha ziende zikiondoka kwa watu, kuchekwa kwenda kukiondoka kwa watu, umasikini uanze kuondoka kwa watu, laana zianze kuondoka kwa watu, biashara zizae kwa utukufu wa Mungu. Hatutakuwa na Mungu kama hatutaonesha watu kitu. Hatutakuwa na Mungu until tumeonyesha watu kitu. Yesu akasema hivi, kuna mtu amenigusa. Mama akatokea. Yesu akamwambia, binti yangu, enda, imani yako imekuponya. Nataka kukujia tule tumtu kisirani, ndio nataka kumalizana wenyewe. Tumutu kisirani tunazoandaliwa na shetani kuja kukata muujiza wako. Wakati Yesu anafanya huduma, akaja jamaa mmoja kutoka kwa akina mkuu wa dini, kama vile amejipanga kukuletea habari mbaya, kukuambia Jumapili pastor ndio alikuwa anakuhubiri. Una nini cha kuhubiriwa na Pastor Luke? Swali. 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 Huh? Swali. Swali. Tumutu tubaya. Na ile miaka utaendelea ukitutolerate, ndio miaka yako ya kuliwa na madumado na nzige na parare. Kakaja kakamwambia mkuu wa dini, baba, binti yako kanga hakuna. Kwa Hivyo achana, yani hata kana mfuja, achana na Yesu aendelee kuhubiri, wewe tuende maombolezo, kuliko aseme wacha Yesu aje mpaka aone maiti. Na Yesu alishasikia kilio cha mkuu wa dini kwamba binti anataka kuponywa, na akakubali kwenda naye mpaka nyumbani kwake ili amponye binti. Lakini kuna mtu amekuja interference, anaitwa interference, anaitwa interference, interference. Na they normally come after service. Ibada kama hii ikiisha, wanakuja kuanzia kesho kukuambia vile vitu havikai vizuri, vile vitu vinakaa vibaya, na tukiitana maombi akuji. Lakini supervisor kama mtu akaja kakaambia mzee, binti yako achana na Yesu, twende maombolezo. Maana yake tukule tungojee siku ya 40 tuanue tanga. Yaani amehesabu tutakula mchele. You know there are people who think they are friends of yours, lakini ni manafiki wakubwa wa kusherekea shida yako. Most people you think they are friends of you, patwa na shida leo, majority of them utawaona. Na ninajua una marafiki wengi hata kwa Facebook uko na 1000. Ukimaliza ibada leo pigia 100. Waambie una shida ya 10,000. Pigia kila mmoja tu mwambie na shida ya 10,000. Ndugu yangu, simu zako zitaacha kuchukuliwa kuanzia saa hiyo. Na wengine watakupatia some excuse. Na kadili kangu kako mahali. But they have the money. Because they are not real friends. Jesus is a true friend. Jesus of Nazareth is a true friend. Can I tell you something? Wakati yule mtu aliambiwa hivyo, Yesu alisikia pia. Na Yesu aliposikia akaambia mkuu wa dini, mzee usiogope, kama nilisikia mtoto ni apone, hata kama amekufa usiogope. Amini tu utauona wokovu wa Bwana. Yaani hata kama hali inakuwa mbaya, bora Yesu alikuita kwa ufalme huu, elewa mambo yatakuwa mazuri, mambo yatatengenezeka, mwisho wako utakuwa mwema. Hata kama unaumwa leo na wameshasema ugonjwa uponi, endelea kuamini Yesu ali hai, kwa sababu alishakuita, mwisho wako utakuwa mwema. Akakuita Yesu, hawezi akakuachilia. Inasema sitakuacha wala sitakupungukia. Najua mawazo ninayokuwazia ya kwamba ni mawazo mazuri ya kukupa matumaini ya siku zinazokuja. So hali ikiwa mbaya, Yesu akuachana na mkuu wa dini. Maandiko yanasema in the book of Psalms, hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti usiogope, maana Bwana yuko na wewe. Usiogope mtu wa Mungu katika hali yoyote ulio ndani mwayo. Bora Yesu yupo, bora Yesu kakuita, hauwezi ukazama. Yesu anamwambia Petero, baada ya Petero kumwambia kama ni wewe niruhusu na mimi nikanyage juu ya maji, Yesu akamwambia kuja, na Petero naye akatoka akakanyaga juu ya maji na akaanza kutembea. Regardless ya vile shida inakuwa, kuna Mungu aliye hai, kuna aliye juu ya shida zote, kuna aliye na mamlaka ya kutuliza bahari. Mwisho utakuwa mzuri, mwisho utakuwa mwema, mwisho Yesu atatukuzwa, mwisho Yesu atainuliwa. Shida badala ya mkuu wa dini, shida yake kupungua, imeongezeka. Imetoka kwenye ugonjwa imeingia kwa kifo. Lakini Yesu anamwambia usiogope, bado nikiwa hapa, hata ikiongezeka shida, bado Bwana ni Bwana, bado Bwana ni Bwana. Nasema hata shida ikiongezeka, bado Yesu ni Bwana. Nasema hata maneno yakiongezeka kinyume na wewe, bado Yesu ni Bwana. I say even if they criticize you, still Jesus is Lord. Is Lord of our life. It's the same yesterday, today and forever. He will never change. Kwa sababu eti watu wameongea. He will never change. Kwa sababu watu wamekwendea si kwa mganga Nigeria. Hata wangeenda kwa mganga mbinguni, bado Yesu atafanya kila alikusudia kufanya na wewe.
Chochote ambacho Yesu alikusudia kufanya na JCC Kimana, hata uende Nigeria na uende kwa mama Nigeria, bado Yesu atakifanya. Bado Yesu atakifanya. Yaani hata utoe support yako ndio unaharibu, kwa sababu kila Yesu amekusudia kufanya bado atakifanya. Yaani asikudanganye mtu kwa sababu ume withdraw support yako eti kila Yesu alitaka kufanya atafanya. Nasema hata ukiondoa kila Yesu alikusudia kufanya bado atafanya, hata wasipo kukununulia kwa sababu ya wivu. Wasema hiyo duka sitanunua kitu tena. Nasema kile Yesu alitarajia kufanya na maisha yako mzee Lumbi, bado Yesu atakifanya. Fear not. Usiogope. Usiogope mama. Usiogope mzee. Usiogope kijana. Kila Yesu alikusudia Yesu atakifanya. Hata wakatae kuchangia WhatsApp group yako, nasema kile Yesu alikusudia bado atakifanya. Ni kweli wamechoka kukuchangia, lakini Yesu hawezi akachoka, bado atakifanya. Shetani hufikisha mahali watu waka withdraw nguvu zao kwa mambo ya Mungu. Akasema tuondoeni nguvu zetu kwa hii kanisa tuone ikianguka. Ikianguka ni ya Luka, lakini kama ni ya Yesu, Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataliweza. I testify to you one time, mkubwa wangu wa dini kutoka Mombasa alikuja kuzika mtu hapa Sabasaba. Akutuambia akitoka Mombasa kwa sababu sisi ni maskini. Akapita hapa na maiti yake akazika. Akarudia hata hapa kutuambia hai. Akaona maskini hao hawapite. Lakini leo akiwa hai, leo akiwa hai, leo akiwa hai, si kwamba amekufa. Hata withdraw support yako kwa mtu wa Mungu. Nasema kile Mungu amekusudia na yeye bado atakifanya. God will do whatsoever he wishes to do with his people. He does whatever he wishes his people. You do it. You do it. Hivyo hata withdraw kusema amen. So watu ni wa aina nyingi katika makanisa ya Kipentekoste. Nimekuwa Mpentekoste zaidi ya miaka 30. Najua mambo mengi juu ya Wapentekoste. Mpentekoste anaweza kukuzimia kusema amen, akifikiri eti hiyo ni issue. Yaani kwa akili yake inamwambia hiyo ni issue. Lakini hata withdraw, Mungu kila alikusudia kufanya na yule ambaye anahubiri bado atakifanya. Nasema hata hali iwe mbaya, kuna Yesu kila amekusudia atakifanya kwa jina la Yesu. Mpatie shangwe na vigelegele ya kwamba hali haiwezi kuzuia Yesu. Haliwezi, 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 haliwezi. Miriam na Haruni wakaitana wakasema, jamani, huyu Musa kierere kimbelembele kujifanya ndiye anaongeaga na Mungu, na sisi tunajua ameoa Mkamba, yani hajaoa Myahudi, atatuambia nini? Yeye ni 50-50, ana mpagani na tena ati anaongeleshwa na Bwana, sisi ndio waongeleshwa. Kila Mungu alikusudia na Musa hakikubadilishwa na maneno yao. Nasema katika jina la Yesu, kila Bwana amekusudia na wewe hakitabadilika. Najua walikuahidi kazi na wakakutengua, wakakuanura. Walikuahidi wa supply na vitu, ukienda kuweka paki ni pikipiki, wakakwambia boda mwingine ameleta mbele yako, endelea na safari. Lakini hata wakuzimie njia za kuuza, kile Bwana alikusudia na maisha yako atakifanya kwa jina la Yesu. Atakifanya kwa jina la Yesu. Atakifanya kwa jina la Yesu. Atakifanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. Atakifanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. Hata wakuongea wakulima wako wapige dawa vibaya, ndio mwaka upate hasara. Mungu atahakikisha wadudu wa kupigwa dawa amewaua wakiwa hawajafika. Kile alikusudia na mmea yako Bwana Yesu atakifanya. Apatia Yesu shangwe na vigelegele. Be on the side of the winners. Because kugoma kwako hakubadilishi chochote. Umegoma kwenda ushirika, enda usikilize kwa pembeni, Utasikia huko kwa ushirika kuna vigelegele. Na umegoma. Kwa sababu wewe ni Mr. and Mrs. Spiritual. Umesema ushirika standard yake iko chini. Siende uinue standard. Nimekubali kabisa ushirika standard yake iko chini. Nimekupatia nafasi kuanzia leo. Nenda uinue hiyo standard. Lakini nakwambia hata ukiwa umegoma nyumbani, kile Mungu alikusudia kufanya na shirika hizi bado kitafanyika kwa jina la Yesu. Bado kitatendeka kwa jina la Yesu. Bado kitafanyika kwa nguvu za Mungu. Alikawa mbaya, mtoto akaongezekewa na ugonjwa, na mtoto akafa, na mkatisha tamaa akaja akasema hivi, mwache mwalimu peke yake, kwa sababu binti yako sasa hata sio ugonjwa, binti yako amekufa. Lakini Yesu akashikia akamwambia mkuu wa dini, usiogope. Na mimi nasema kwa neema za Bwana, usiogope. Hiyo roho inakwambia unaenda kufilisika, iambie imechelewa. Kuna Yesu ambaye hawezi kuzuiliwa kufanya kile anataka na maisha ya watu wake. Na Yesu akaenda mpaka kwa mkuu wa dini, akakuta huko watu wote hii kamati ishaandaliwa, chai ya saa 8 ishapangwa, chakula ya jioni wali na chapati, maana Wayahudi ni wala wali na chapati. Kamati imekaliwa, chairman amechaguliwa, assistant chairman amechaguliwa, secretary amechaguliwa. Hata wote wakichaguliwa, bado Yesu atafanya kile alikusudia na kile alipanga. Hakuna kitu kitamu kama kuairishia watu mchele ambao walikuwa wamepanga jioni, utatumbukia ndani ya tumbo. Yesu airishe kila ubaya ambao umepangiwa na yoyote mwezi wa 6. Yoyote atakupangia lolote libaya, Yesu aliairishe, akuunganishe na kitu chema kwa jina la Yesu. Akujaze Roho Mtakatifu. Wale walikuwazia mabaya wasikie Sunday uko zapa na Bwana akuongoze hivi kimaruerue, uende uguze mbaya wako pa na yaanguke chini, mashetani yaanze ku vibrate, yaondoke, maana kila Bwana amekusudia hakiwezi kikairishwa, hakiwezi kikairishwa. Hey, kitafanyika. Yesu alikuwa amekusudia kwamba njaa itaisha Samaria. Imesema na mtumishi wa Mungu Elisha. Akasema, kesho wakati kama huu, unga msafi, saa ya kula punda vichwa na mavi ya njiwa, leo mwisho, kesho watakaoishi watakula unga mzuri kwa bei hii. Jamaa moja akainuka akakanusha. Usikanushe kitu cha Mungu. Mungu atapita na wewe. Afadhali ukisapoti ama ukiache. Kwa sababu ukianza kuweka maneno yako, na mdomo yako kama ya chiriku. Kwa sababu siku hizi Mungu amekusaidia, umekula, ulikuwa 40, saa hii uko 45. Umepata na kakitu ka watu kuona. Amba mimi nipo. Navaa nguo kila ukipita unaambia look smart. Look smart. Wakisha kujaza hiyo kiburi, ukifika kwa Yesu kiangushe chini. Nuezovia. Jamaa akasema hivi, hata mbingu ifunguke. Hiyo mbingu ifunguke hivi. Hiyo kitu umesema haiwezekani. Ni wewe tunataka kuua. Usitufanye hatuna akili, unairisha kifo. Kwa sababu Elisha anawasikia wauaji wametumwa na mfalme wakikuja, naye akiwa amekaa na wazee wa mji, anawaambia angalieni yule mtu ametuma watu waje wanikate kichwa. So watu wamekuja kuwa Elisha. Na Elisha akaambia wale wazee, wekeni mawe ya kutosha kwa mlango. Sikiza mwanaume ulioko hapa, kuwa na panga nyumbani kwako, na ukiweza ukuwe na upina. Na kueleza kitu cha ukweli.
Kuona kitu unaweza ukagongesha. Ya, ukaambia mtu ala, ukuje ukiwa umejipanga, hapa kuna mtu. Elisha ndiye alikuwa the most miracle worker in this world. Na aliambia wazee, nakatwa kichwa hivi, mkiendelea kufanya mchezo hapa, nakatwa kichwa na mfalme. Wekeni mawe ya kutosha kwa mlango, na mkishamaliza kuweka mawe, weka support. Weka support. Kwa hivyo sasa Elijah anaongelea ndani kuna mawe, kuna wazee wameweka support, anawaambia sikilizeni neno la Bwana, sikilizeni neno la Bwana, kesho wakati kama huu unga mzuri utauzwa kwa pesa hii. Kamanda anasemaje? Kamanda anasema unataka kuahirisha kukufa, tutakuua. Tutakuua tu. Hata mbingu ifunguke. Hiyo kitu iwezekana. Na Elijah akiwa huko ndani na base, akasema mzee utaona, lakini kukula ndio noma, lakini kuona utaona. Na wakidhania Mungu atafanya, mbingu ikainua wakoma waliosaulika. Kwa sababu kile Mungu amekusudia lazima kitafanyika. Haijalishi tumetoa all our support, haijalishi tumekataa wote kumwabudu Bwana, kuna vitu Bwana atainua na vitamwabudu. Mungu hatawahi kosa mtu. Bwana akufanye iwe ni wewe katika jina la Yesu. Na wakoma wakatiana moyo, akasema tukikaa hapa wazee twafa. Ukiingia mjini huko ndio balaa. Nasikia walikula mtoto wa Njeri jana. Na kwa hivyo wanaweza tuona waone hatuna value, waamua watatukula mmoja mmoja. Tufanyeni hivi, tuwaendeeni maadui. Wakutuhifadhi hai, asifiwe Yesu. Wakituua tulikuwa wafu watarajiwa. So they managed to walk. Na walipoanza kutembea, kwa sababu lazima Bwana afanye, lazima Bwana atende. Nasema mwezi wa 6 lazima Bwana atende, lazima Bwana afanye. Tunaanza kutembea kwa jina la Yesu. Tunaanza kutembea kwa jina la Yesu. Tunatoka kwa station ya kushindwa, tunatembea kwa jina la Yesu. Hey. Na walipoanza kutembea, Biblia inasema Mungu akalete nguvu kwa miguu iliyo na ukoma, miguu isiyo na vidole. Mungu akalete nguvu, na ile nguvu ndani ya miguu ya wakoma ikaanza kutetemesha kambi ya maadui. Tena wakatetemeshwa. Saa ile kila hema imejaa harufu nzuri ya chakula. Yaani maandiko yanasema wale maafande wakapiga filimbi, wakasema Israeli wameajiri wa Egyptians waje watumalize. Wapendwa, tuamkeni tujiponye. Wakachukua farasi wakakimbia mbio, wakaacha kambi. Wakoma ambao hawakuhesabiwa wakaingia hema ya kwanza, wakakuta huku ni chapati na stew. Wakasema wapendwa, hata kama hatujui kama wameenda watukujie, tushibeni kwanza. Hitaji letu la kwanza ni kula, tukuleni. Wakakula ya kwanza wakamaliza, akasema twende ingine, hatujashiba. Wakakula ya pili, akasema twende ingine, wakakula. Wakaenda akasema tushashiba, tuwafuate hao watu tujue wameenda wapi. Wakiwa wanaenda wakakuta makoti yameangushwa. Wakaanza kujipima makoti, suti zile kalikali. Mwenye ukoma anaingia kwa suti, anasema, nakaa handsome ama nakaa old fashion? Do I look handsome or fashion? Ambia that is yours. Wakaokota wakatosha. Wakafika mahali wakasema tukiendelea na hali hii mpaka kukucha tutafanya dhambi. Turudi sasa mjini tuambie watu kuna unga. Na hiyo lugha ilikuwa haijawahi sikiwa mahali. Lakini nasema mwezi wa 6 Yesu analeta lugha juu ya maisha yako ambayo hujawahi sikia. Asemaje Yesu? Asemaje? Asemaje? Usiku watu wamelala. Waliposikia unga wakaamka wote. Wenye ukoma wakawa guest speakers. Akasema jamani, tumeenda. Sasa hapa tuko fiti.
Na hii ni koti ya kamanda hii. Ama unaona kama ni ya sungusungu? Hii si ya koplo, hii ni ya kamanda in chief. Kuna unga. Ni waoga wasioamini. Wakasema hawa jamaa wameenda wajifiche ndio tukija watuue. Tumeni watu wachache waende waone. Wakatuma farasi na maaskari. Wakawafuata mpaka wakachoka. Wakarudi tena hakujapambauka. Wakaambia watu kweli kuna unga sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Nasema kuna baraka mwezi wa sita. Kuna neema mwezi wa sita. Kuna ushindi mwezi wa sita. Kuna kuongezeka mwezi wa sita. The grace of God. Hey, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema watu wakatoka mjini, maafande na wabeba chakula, wakabeba chakula chote wakaleta kwa kambi. Kesho yake atangazwa, jamani, kujeni mnunue unga tena. Unga inapatikana kama free. Na kwa sababu pesa bado ilikuwa, chakula ndio hakukuwa, wale watu pesa walikuwa nayo, wangenunua nini? Kila aliyekuwa na pesa ilikuwa kwa mfuko. Wakasema thank you Jesus. Wakaenda kununua chakula. Yule jamaa aliyesema hata mbingu. Nikuombe hivi, mtu wa Mungu, usiwahi kuwa upande wa upinzani katika ufalme wa Bwana. Mungu hapingagwi. You can never resist God. You can only resist the devil, but you can never resist God. Anasema hivi, mimi ndio nitasimamia, maana mimi ndio mkubwa. Nione unga ukipeana. Biblia inasema kukatokea fujo ya kila mtu kutaka chakula. Yule jamaa akapigwa ebi, akaanguka, akakanyagwa na mama wa kwanza, akanyagwa na mama wa pili, akanyagwa na mzee wa tatu, akanyagwa na mzee wa nne, akakanyagwa na vijana 10, akakanyagwa na mama moja ako na 162 kg. Asema mimi punda zangu zilichelewa kwisha. Mwisho wa siku yule kamanda akafa sawa sawa na neno la Elisha. Mungu aliye hai afanye kitu maishani mwenu. Mungu aliye hai atende kitu maishani mwenu. Mungu aliye hai aingilie kati maisha yenu katika jina la Yesu. Yesu alipofika kwa mkuu wa sinagogi, Biblia inasema akaambia watu waliokuwa ndani, tokeni nje. Kwa sababu kuna watu wanataka maelezo marefu. Huyu mtoto hata alianza kutetemeka polepole, akaongezeka, akatetemeka tetemeka tena. Alafu Yesu akiwa anaendelea, tukawa tumemnunulia Panado. Siku hiyo ingine hakutetemeka, ilikuwa ni kutikisika. Sasa Yesu akatikisika. Yesu aliona hawa watanipotezea muda, watu ushuhuda wote, akambia kanyaga nje. Then Yesu akamshika binti mkono, akamwambia, binti, inuka. Na wazee, baba na mama msichana wakaona binti yao ameinua kichwa, amekaa chini mzima kabisa, kwa sababu Yesu akiwa akikusikia hakuna kitu kisichowezekana. Hakuna kitu kisichowezekana. Yesu akikusikia hakuna kitu kisichowezekana. Joshua anapiga maadui, anaona jua linazama. Maadui wamekimbia, wamefikiri wamepona, kwa sababu vile amewalima akiwafuatilia, wakaona sasa, maana jua linaenda kuzama, likiwa usiku hawatatufuata. Teknolojia ilikuwa kama ya leo. Vita ilikuwa ikifika saa 12 vita inaahirishwa. Joshua akasema hata kama imefika saa 12 hamutaenda. Baba wa mianga, reverse, reverse, reverse. Na wale maadui walikuwa wanasema asante Yesu, jua imezama. Wakaanza kuona jua linafanya hivi kama mshale, reverse, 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 reverse. Ilipofika saa 6 Joshua akasema hapo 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 hapo, vita ikaanza tena. Nasema kwa neema za Bwana Yesu akafanya katika maisha yako. Yesu akatende, Yesu akatende. Waliona umeishiwa washangae, reverse, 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 reverse. Wale walikuwa wanasema unakaribia kufa, maana wanajua ugonjwa wako. Bwana afanye reverse, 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 reverse. Bwana afanye reverse.
Maana anamwambia Hezekia, na kurudishia miaka 15. Anamuuliza nipeleke kivuli mbele ama nirudishe nyuma? Hezekia anamwambia nafikiri kikirudi nyuma ndio kazi ngumu. Anaambiwa na Bwana kiangalie vile kinaenda kurudi. Kikagonga reverse. Hatua ya kwanza akaambiwa weka mguu reverse. Number 2 reverse. Number 3 reverse. Ulikuwa umesema 10, reverse number 10. Hezekia akasema surely nimeamini kuanzia saa hii niko na 15 years to live. Bwana akuongezee miaka, Bwana akupatie afya, Bwana akupe neema, Bwana batalagalaga. Hallelujah. JCC people, hallelujah. Oh, reverse. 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 Yesu atasimamia JCC kwa mwezi wa 6. Tukienda kufika Disemba, hata kama unaga macho ya kuona, utaona. Utaona.